Sasa. Lakini kabla ya hayo tuangazie baadhi ya taarifa. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga. Je, serikali ya Rais William Ruto inalenga kuwapa mamlaka zaidi machifu na manaibu chifu kama ilivyokuwa kwenye enzi za kabla ya katiba ya sasa? Hili ni swala ambalo limeibua gumzo hasa baada ya Rais William Ruto Jumatatu kuongoza hafla ya kufuzu kwa machifu na manaibu chifu 5892 iliyofanyika katika taasisi ya kitaifa ya mafunzo ya polisi ya Embakasi hapa jijini Nairobi. Wengi wakihoji kuwa hatua ya serikali ina malengo fiche, haswa ikidokezwa kuwa machifu hao watakuwa na maafisa wa polisi wa utawala kwenye utekelezaji wa majukumu yao. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Inspector General Bwana Isaac Alima.
Rais William Ruto alipoongoza hafla ya kufuzu kwa machifu na manaibu chifu zaidi ya 5,000 iliibua taswira ya serikali za kale, wakati machifu walikuwa serikali na serikali ilikuwa wao. Enzi ambazo wao walikuwa amri na ishara ya uwepo wa mamlaka na nguvu ya serikali.
The National Government Administration officers, particularly chiefs and assistant chiefs, stand at the center of this transformation. You are the bridge between the state and the public in the remotest parts of Kenya, in every village. The first responders when crisis strikes, and the daily visible face of government to millions of Kenyans.
Mwezi Novemba mwaka 2022, miezi miwili tu baada ya Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi, serikali ya Kenya Kwanza ilianza mpango wa kuimarisha mamlaka ya machifu kwa kuanzisha mchakato wa kuwapa maafisa wa polisi wa utawala kushirikiana nao, mpango uliokamilika Januari mwaka huu kupitia kubuniwa kwa kitengo maalum cha polisi almaarufu Ngapu kitakachoshirikiana na makamishna wa kaunti hadi kwa machifu.
Tuanzishe National Government Administration Police Unit to operationalize na askari wa kwanza 1860 wakuwe deployed.
Ni hatua ambayo imeibua hisia kali, hofu ikiwa kwamba huenda ikawa ni njama za kurejesha nchi kwenye enzi za kale, enzi ambazo machifu pamoja na wakuu wa utawala walikuwa na mamlaka kupita viwango.
I want Ruto to hear this because maybe he wasn't there. Two policemen would raid a village and arrest 50 people. Today, if they try, they'll be beaten up. So if you make chiefs powerful, you put something in their head that they are powerful, you are setting them up to be in conflict with the citizens of today. And it will not work. It will not help. Do not try under whatever circumstances to bring back the chief of yesterday.
Aidha, wadadisi wanahoji kuwa hatua ya Rais William Ruto kuwapandisha hadhi machifu ni harakati za kuimarisha siasa zake za mwaka 2027 ikizingatiwa ushawishi wa machifu vitongojini.
It goes without saying, all these moves from the president are done with the 2027 in sight. And there's nothing wrong with that. Anybody being president will use his office for re-election. That debate has featured in America, those who may not understand me. People even have questioned why a president seeking re-election in America should be using Air Force One and other facilities, because then he has the advantage over his opponents. That is always there, that when you are in office, you use incumbents to gain favors with the voter in the coming election for re-election.
Jeff Kirui, KTN.
Gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed Aden Khalif ameonya